بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. نبدأ مستعينين بالله في مدارسة هذا الكتاب الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة. Tunaanza kwa kumwomba Allah Azza wa Jalla msaada wake tukiwa tunadurusu kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, tukiwa tuko mwishoni mwishoni tena mwa yale ambayo yanahusiana na kitabu sala. Tulianza na kitabu tahara, tukazungumzia yanayohusiana na tahara, tukaingia sehemu ya pili kitabu sala, na tuko mwishoni mwishoni tunamalizia kitabu hicho kwa kumalizia yale yanayohusiana na mambo ya mazishi. Baada dhalika tutaingia sehemu ya tatu ya kitabu ambapo ni kitabu zaka. Tutaanza kuyazungumzia masala yanayohusiana na zaka. Leo tunaanza na almas'alatu sabi'a. Qala almas'alatu sabi'a hamlu aljanazati wasayru biha. Kipengele cha saba kwenye yale yanayohusiana na mambo ya mazishi kinazungumzia hamlul janaza, kubeba jeneza, wasairu biha, na kutembea nalo, kulibeba kuelekea makaburini au kulibeba kuelekea sehemu ya kusalia. Ni yapi mafundisho katika kipengele hiki? Qala yusannu ittiba'u aljanazati wa tashyi'uha ila alqabri, ni sunna kusindikiza maiti mpaka makaburini. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man shahida aljanaza, atakayehudhuria msiba, atakayehudhuria mazishi kwa maana pana, hata yusalla alaiha, akahudhuria akawepo mpaka hatua ya maiti kusaliwa, falahu qirat, huyu atapata malipo ya qirati moja. Waman shahidaha hatta tudfana falahu qiratan, na atakayehudhuria mazishi mpaka maiti kuzikwa, huyu atapata qirat mbili. Qil, pakasemwa kuulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, wama alqiratan, na hizi qirati mbili ni vitu gani? Qala mithlu aljabalaini alazhimaini, qirati mbili mfano wake ni mfano wa milima miwili mikubwa. Haya ni malipo ya kumswalia maiti pamoja na kuhudhuria mazishi, na ndiyo hadithi iliyotangulizwa kwa sababu tunazungumzia masala ya kumsindikiza maiti. Kwenye kumsindikiza tutakwenda naye sehemu ya kumswalia, iwe ni sehemu ya wazi au ndani ya msikiti. Kwenye kumsindikiza tutakwenda naye mpaka makaburini. Kwa hiyo kama utazidiriki hatua mbili zote hizi, ujira wake panapokuwa na ikhlas na kutaraji malipo kwa Allah ni qirati mbili, ambapo ni mfano wa milima miwili mikubwa au mfano wa milima miwili inayoshabihiana na mlima wa Uhud. Na nimetaja masharti mawili kwa sababu ni ya kuzingatiwa ili upate huu ujira na hizi thawabu, ikiwa ni pamoja na ikhlas, yani umefanya kwa ajili ya Allah na kwenda kuswali kwa ajili ya Allah na kwenda kuzika kwa ajili ya Allah. Na hapa lazima tuweke msisitizo kwa sababu baadhi yetu tunahudhuria misibani na mara nyingine inawezekana kwamba wasiponiona itakuwaje, nisipokwenda nitachukuliwaje. Huu ni ubinadamu. Pamoja na kujiuliza yote haya, lakini dhamira yako kubwa unakwenda kwa ajili ya ibada.
ikiwa ni pamoja na kumsalia pamoja na kumzika. Hizi ni ibada, na sharti la kila ibada ili ipokelewe na ikubaliwe ni pamoja na al-ikhlas. Kwa hiyo pawepo na ikhlas, lakini vile vile chini ya ikhlas ihtisabu al-ajr ala Allah, ni kutarajia malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Qala wa yanbaghi lilmuslim idha alima biwafati ahadin min almuslimin, na inampasa muislamu anapotambua kifo cha yoyote katika Waislamu, anapata taarifa kwamba ndugu yake katika iman amefariki, an yakhruja lihamli janazatihi wassalati alayhi wa dafni, atoke kwa ajili ya kwenda kusindikiza jeneza lake, bi maana kumsindikiza huyo maiti, kumswalia pamoja na kumzika. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun wa fi riwaya sittun, haki za muislamu juu ya muislamu mwenzake ni sita. Muislamu mwenzako ana haki juu yako sita au tano. Riwaya hii inasema tano, kuna riwaya nyingine inasema sita. Haki ya muislamu juu ya muislamu mwenzake tano au sita. Bi maana muislamu mwenzako ana haki juu yako na wewe una haki juu ya muislamu mwenzako. Miongoni mwa hizo raddu salami, kuitikia salamu. Ndio maana kusalimia ni sunna, lakini kujibu au kuitikia ni wajibu. Wa idha huyitum bitahiyya fahayyu, mtakaposalimiwa salamu basi itikieni salamu kwa namna nzuri zaidi au inayofanana na ile mliosalimiwa. Kwa hiyo Muislamu mwenzako anapokusalimia ni haki yake kwako uitikie salamu. Raddu salami, kuitikia salamu. Taban hapa haijatajwa kutoa salamu, Imetajwa kuitikia salamu. Sababu kama tulivyoeleza kutoa salamu ni sunna, pamoja na kuwa imehimizwa, lakini kutoa ni tofauti na kuitikia katika uzito. Qala wa iyadatu almaridhi, na kumtembelea mgonjwa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Wattiba'u aljanaizi, na kusindikiza jeneza, kumsindikiza Muislamu mwenzako anapofariki ni haki yake juu yako, bi maana ni wajibu wako wewe juu ya ndugu yako katika imani. Qala wa yataakkadu dhalika, na hili swala linapata msisitizo zaidi, idha lam yakhruj ahadun fi janazatihi, kama hakuna yoyote atakayekwenda kwenye mazishi yake. Wewe Muislamu, haki hii inakuwa na nguvu zaidi. Yani labda tutengeneze picha, amefariki Muislamu sehemu ambayo Muislamu ni wewe tu, wewe tu mmoja. Haki hii inapata uzito zaidi kwako wewe, lakini mnapokuwa wengi inarudi katika ile aslu ya fardhu kifaya. Qala wala ba'sa bihamliha fi sayara, na wala hakuna ubaya kubeba maiti kwenye gari au daba au mnyama. Asili maiti husindikizwa akiwa amebebwa juu ya mabega, wanaume wanampeleka kama ni sehemu ya kuswalia au makaburini, ndiyo asili. Lakini hakuna ubaya kumbeba maiti kuelekea huko anakopelekwa makaburini au mfano wake, fi sayara, katika gari, panapokuwa na haja ya kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na umbali wa ile sehemu tunayoenda, na mara nyingine inawezekana uzito wa maiti. Hili lishawahi kutokea na inasimuliwa katika mji huu huu wa Arusha. Kuna mtu mmoja alikuwa amejaaliwa kilo, alifariki, watu walibeba jeneza lake, lakini waliobeba walipata cha kuhadithia. Yaani mtu alikuwa akitembea hatua tano anatafuta wa kumsaidia. Kwa hiyo ilikitokea mfano wa hili, inawezekana wepesi ni kutia kwenye gari na kusogeza mbele, lakini mara nyingi inakuwa ni umbali na masafa na dhurufu nyingine mbalimbali.
Kwa hiyo inapobidi kutumia gari hakuna ubaya. Taban, baadhi ya wanazuoni wametaja hiki kipengele kuwa ni bid'a. Kwenda kuzika kwa magari ni bid'a, lakini itakuwa ni bid'a pale ambapo hakuna haja ya kufanya hivyo. Kana patakuwa kuna haja ya kufanya hivyo, maelekezo ya sheria yanaruhusu. Na katika miji ambayo hivi sasa ramani yake kutumia gari imekuwa kama vile haiepukiki ni pamoja na Arusha. Arusha hapa sehemu karibu ya kwenda kuzika ambayo kuna wasaa, labda Njiro. Usiulize huko VETA na kwenda mbele. Na Njiro pale nafikiri hamna sio chini ya kilomita 7. Sina uhakika ni kilomita ngapi, lakini inawezekana ikawa zaidi ya hapo. Sasa masafa kama yale umpigishe mtu kwato jamani, mpaka mnafika mtakuwa mliobaki ni wale mliobeba jeneza, wengine wote wamekatikia njiani. Kwa hiyo panapokuwa na sababu kama hiyo la bas. Au ala dabba, au kumbeba maiti juu ya mnyama. Kwa wale wenye kutumia wanyama wanalijua hili. Na ilitokea baada ya vita vya Uhud, baadhi ya masahaba walikuwa wameshaanza kubebwa juu ya wanyama. Mfano baba yake Jabir, mzee Abdullah radhiallahu ta'ala anhu, yeye alikuwa ameshapakizwa kwenye farasi au punda, na walikuwa wanabeba huku na huku, kama vile punda tunavyoona wanabebeshwa mkaa, huku gunia na huku gunia. Kwa hiyo waliwafunga wale huku maiti na huku maiti, punda kaanza safari. Lakini kabla hawajafika mbali, likatoka tangazo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba jamani, mashahidi wote warudisheni hapa, watazikwa hapa. Kwa hiyo lao ingelikuwa haifai kubeba maiti juu ya mnyama, hili pia Mtume ingelitolea tambihi kwamba zaidi ya kurudisha, lakini isitokee siku nyingine mkambeba maiti juu ya mnyama. Lakini kunyamaza kwake Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kulijua jambo, pia ni sheria, sababu Mtume hakuwa ananyamazia batili au uovu au uvunjifu wa sheria. Qala wala siyama, hasa hasa itafaa kubeba maiti kwa gari au mnyama, idha kanat almaqbaratu ba'idatan, pale ambapo makaburi yatakuwa yako mbali kama tulivyoeleza. Qala wa ala almutabi'i laha almusharakatu fi alhamli, na kwa yule ambaye analifuata jeneza inampasa pia ashiriki kwenye kubeba. Tusiwaachie walioanza tukawaangaza, tunatakiwa tusaidiane, na kadri unavyoshiriki ndivyo unavyotengeneza fursa ya thawabu, na ndiyo ule ushiriki wako unathibiti zaidi. Qala wa yushra'u dafnu almayyit fi maqbaratin khassatin bilmauta, na ni sheria kumzika maiti kwenye makaburi ya kuzikia maiti. Tutaelewa zaidi kipengele kadri tunavyosonga mbele. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yadfinu al-mauta fi maqbarati al-Baqi'. Hii ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam katika mji wa Madina maiti alikuwa anawazika kwenye makaburi ya Baqi', ndio sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya makaburi. Haikuwa kwamba huyu kafia hapa atazikwa kwenye shamba lake, huyu kafia hapa atazikwa kwenye compound yake, kama anavyofanya baadhi. Huyu ataenda kuzikwa kwake, ana kiwanja kikubwa kule, tutakwenda kumzikia kule kule. Kwa hiyo utakuta kila penye nyumba pana kaburi. Waislamu hatuzikani hivyo jamani, tunazikwa kwenye makaburi ya Waislamu wenzetu. Ndio maana mpaka sasa ukienda Madina Nabawia, Baqi ipo na watu bado wanazikwa kuanzia wakati huo wa Mtume. Masahaba chungu nzima wamezikwa pale, na mpaka sasa bado Waislamu wanazikana pale. Kwa hiyo ni sheria kumzika maiti sehemu ya makaburi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Waislamu kuzikana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo mambo ya kusema nikifa nipelekwe kijijini kwetu na kiwanja pale nikazikwe kwenye kiwanja chetu, alafu linabaki kaburi lako tu, baadaye wajukuu wakija wanauza hicho kiwanja, kama kaburi litatambulika, umehurumiwa, utahamishwa. Wengine watakuwekea nyumba kwa juu tu, na kaburi bado linaonekana, watasawazisha huku juu. Maana wengine wakiuza kiwanja wanauza mpaka na kaburi, kwamba tumekuuzia kiwanja na huyo tuliyemfukia hapo pia wa kwako, utaona vya kumfanya.
Lakini leo tukitaka kuuza sehemu ya makaburi ya Waislamu, kuna urahisi huo kwamba atokea tu Muislamu mmoja anataka kuuza sehemu ambayo ni kiwanja cha makaburi, shughuli. Lakini kwenye kiwanja chako tu familia yako itauza, sisi wengine wala hatuna habari. Utauzwa ukiwa umeshazikwa. Rabbi sallim. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasimamia mazishi au anaelekeza watu wazikwe sehemu maalum kwa ajili iliyoandaliwa kwa ajili ya makaburi. Taban, mara nyingine inatokea watu wanapokuwa sehemu za mbali wanazikana huko huko, na katika watu wenye umaalum ni pamoja na mashahidi wanazikwa huko walikofia. Ndio maana ukienda viwanja vya Uhud kuna makaburi ya mashahidi kadhaa waliofariki katika viwanja vile. Qala kama tawatarat al-akhbaru bidhalika, kama ambavyo mapokezi yamekuja kwa wingi juu ya hili kwamba kulikuwa na makaburi maalum na ndivyo Waislamu wanatakiwa wazikane sehemu maalum. Qala walam yunqal an ahadin min as-salaf annahu dufina fi ghairi al-maqbara, na wala haijapokelewa kutoka kwa yoyote katika wema waliotangulia kwamba amezikwa sehemu tofauti na makaburini. Taban, Mtume alayhi salatu wasalam kazikwa kwake, baadaye pale akazikwa Abubakar na akazikwa Umar. Na wakati Mtume anazikwa pale tayari makaburi ya Baqi yapo, lakini kwa kuwa Mtume alikuwa maalum, watu walivutana kwenye vitu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kumzika. Tukamzika kule kule, kwenye kumuosha huyu tutamvua nguo au tutamfanyaje? Kwa bahati kuna maelekezo yalishatangulia kwamba al-anbiya yuqbaruna haythu yamutun, manabii wanazikwa pale wanapofia. Kwa hiyo Mtume akazikwa pale pale alipofia, ndani ya nyumba yake, ndani ya chumba chake akazikwa pale. Na kwa kuwa hawa watu walikuwa ni masahibu wake duniani, masahaba bila kukhtalifiana, pia wakawazika jirani na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hii inabaki ni kadhia khasa. Wengine wote tuliosalia, kuwa sharifu utakavyokuwa, tunakupeleka makaburini, makaburi ya Waislamu wote kwa ujumla. Hapa utabaini ubaya wa hata yale yanayofanywa na baadhi ya Waislamu, mashehe zao, viongozi wa misikiti yao, kuwazika kaburi na msikiti au karibu na msikiti. Wengine huweka mbele, wengine huweka nyuma, wengine kushoto, wengine kulia. Popote litakapokuwa kaburi haifai. Kiwanja cha msikiti ni cha msikiti. Wewe ukifa, hata kama ndiye uliyetoa kiwanja au ndiye uliyejenga msikiti, utapelekwa makaburini. Hapa huna tena sehemu ya kuzikiwa. Na kanuni katika hili wanasema alhaqu liman sabaqa. Ukizikwa hapa na msikiti uliukuta, tutakuja kukufukua tukupeleke makaburini. Sawa sawa. Litabaki hili eneo kuwa ni eneo la msikiti, msikiti ndio uliotangulia. Qala wa yusannu al-isra'u bil janaza, lakini vile vile ya kuzingatia kwenye kusindikiza, inasuniwa kufanya haraka katika kumwandaa maiti, fi ghasliha, kwenye kumuosha. Ni maana sio tuoshe haraka haraka, lakini tusichelewe kumuosha, ndio maana yake. Watakfiniha, na kwenye kumkafini. Wasalati alaiha wa dafniha, kumswalia pamoja na kumzika. Tunatakiwa tusicheleweshe madamu hakuna sababu ya kuchelewesha. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha mata ahadukum fala tahbisuh, mmoja wenu anapofariki msimzuie. Wa asri'u bihi ila qabrihi, na fanyeni haraka kumwelekeza kwenye kaburi lake. Kwa hiyo isitokee tena mtu kafariki asubuhi, hata kumuosha tutakuja kumuosha kesho, kumswalia labda kesho kutwa. Na wengine hutoa kabisa maiti nyumbani wakapeleka mafrijini huko mochwari. Hapana. Qala wama yaf'aluhu ba'dhu an-nas min ta'khiriha wa naqliha min makanin ila akhar, na kile kinachofanywa na baadhi ya watu katika namna ya kuchelewesha mazishi, ikiwa ni pamoja na kumsafirisha maiti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila sababu, Au ikhtiyari yawmin min al-usbu'i tudfanu fihi, au watu wakawa na siku yao maalum ndio siku ya mazishi, kwamba huyu kafa Jumapili na sisi hapa utaratibu hatuziki Jumapili, sisi tunazika Alhamis. Kwa hiyo huyu atasubiri siku gani? Alhamis. Haya ni makosa. Kusafirisha makosa, kuchelewesha kwa kusubiri siku maalum ili watu wazike pia makosa. Tumezungumza pale ambapo hakuna sababu, kwa sababu miongoni mwa sababu inawezekana kifo cha huyo ndugu yetu ni kifo cha kutatanisha, ikahitajika huu mwili ufanyiwe vipimo, labda havipo hivyo vipimo Arusha, viko Dar es Salaam kwa mfano. Kwa hiyo tutahitaji kusafirisha huyu maiti kupeleka wapi? Dar es Salaam. Tukishamaliza kule tutazika kule kule. Au inawezekana baadhi ya nchi nyingi tu wana utaratibu wa vibali vya kuzika. Hapa Tanzania akifia hospitali, dokta akithibitisha tu kwamba huyu kafa kweli, yani mkishaambua kafa kweli, maana yake ndio mkazike hivyo hivyo. Lakini wengine wana vibali maalum kabisa, kinasomeka kibali cha kuzika. Afe popote atakapokufa, hamwezi kuzika bila kibali. Kwa hiyo inawezekana kwa changamoto kama hii, mtoa kibali labda kadharurika, leo hayupo, kesho hayupo, kapatikana kesho kutwa, inakuwa hakuna namna. Kwa taratibu za nchi mtachelewa kidogo kwa ajili ya kusubiri hicho kibali. Kwa hiyo panapokuwa na sababu ambazo ziko nje ya uwezo, laisa fihi basi, lakini bila sababu tumeamua tu, hapana, hilo halifai kwa sababu limebeba maana ya kuchelewesha. Qala fahadha kulluhu khilafu sunna, kuyafanya yote haya, kusafirisha, kuchelewesha, ni kinyume na mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala kama yusannu al-isra'u fi al-mashi biha athnaa hamliha, kama ambavyo pia ni sunna kuchapuka kwenye kutembea wakati wa kulibeba jeneza. Unatakiwa uchapuke, usitembee polepole wala usikimbie, lakini uongeze kasi kidogo kwenye mwendo kama watu wanavyofanya katika hali ya kawaida. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, asri'u bil janaza, fanyeni haraka mnapokuwa na jeneza. Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, kama mliyembeba ni mwema basi mnampeleka kwenye kheri yake. Wa in taku siwa dhalika, lakini ikiwa ni kinyume na hapo, fasharrun tad'unahu an riqabikum, huo ni mzigo mbaya mnautua kutoka juu ya mabega yenu. Kwa hiyo kivyo vyote fanyeni haraka. Kama ni mwema mnamwahisha kwenye makazi mema, kama ni muovu mnawahi kwenda kuutua huu mzigo mbaya. Qala lakin la yakunu isra'i shadidan, lakini hiyo haraka inatakiwa isiwe ile haraka iliyopitiliza mpaka ikaonekana watu kadha vile wanakimbia. Bal duna alkhababi kama ikhtarahu baadhi alulama, bali ni chini kidogo ya kuchapuka kama walivyokhitari baadhi ya wanazuoni. Kwa hiyo usiwe mwendo wa kawaida, uwe ni mwendo ulioongezeka kidogo, lakini usifike kwenye kukimbia na wala usiwe chini ya mwendo wa kawaida. Kuna wale wazikaji wenyewe wa protocol wamebeba jeneza juu ya mabega, wanatembea ile slow motion, hatua baada ya hatua. Hiyo haifai. Kwa hiyo polepole haifai, haraka haraka sana pia haifai, wala mwendo wa kawaida pia sio ulioelekezwa, ni ule mwendo ambao hatua zimeongezeka kidogo. Waswahili wanasema kuchapuka, kuchapuka. Qala wa ala alhamilina liljanaza, na inawapasa wale waliobeba jeneza asakinatu walwaqar, wawe na upole na utulivu, sio wabeba jeneza wengine ndio utasikia ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, wanatakiwa walazamiane na sakina na waqar, kimya kitawale. Qala wa adamu raf'i sauti, na pia haifai kuinua sauti, kupaza sauti, la biqira'atin wala bighairiha, si kwa kisomo wala kwa kingine chochote.
Kuna mmoja alikuwa anajaribu kutetea zile nyiradi zinazosomwa wakati watu wanaenda kuzika, akawa anasema hivi: kweli tumekatazwa kupaza sauti tunapokuwa tunasindikiza jeneza, lakini kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kusema haya maneno wakati tunaenda kuzika na watu kupiga stori za mpira, kipi bora zaidi? Ukiulizwa hivyo utasemaje? Utasema tu bora hizi la ilaha illa Allah, hamna cha bora hapa. Wanatakiwa wanyamaze, sawa sawa, wanatakiwa wanyamaze. Inawezekana kama mtu kawaida yake ni kudumu na dhikr, akawa analeta dhikri zake mwenyewe, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, ambazo hazina munasaba na haya mazishi. Na Mtume alayhi salatu wasalam kana yadhkuru Allah fi kulli ahyani, alikuwa anamtaja Allah kila wakati. Kwa hiyo kama ni kawaida yako kumtaja Allah wewe na nafsi yako sirran, endelea na hizo adhkar, itakuwa haijaharibu maana ya sakina na waqar. Lakini zile adhikru aljamai, nyiradi zile za pamoja, haifai. Kwa hiyo hizo watu waache, na stori za mpira pia waache. Hakuna cha bora, ni kipi bora? Ni kile kilichofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haifai kupaza sauti, haifai kuinua sauti, bali kinachotakiwa ni upole. Liannahu lam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam shay'un fi dhalik, kwa sababu hakuna lolote katika haya lililothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa man fa'alahu faqad khalafa sunna, na yoyote atakayefanya amekwenda kinyume na sunna. Kwani jamani, kunyamaza tabu? Kunyamaza sio tabu. Si mmenyamaza sasa hivi na tunaelewana. Kwa hiyo kama ambavyo kinyamazo hiki kimeelekezwa, kile pia kimeelekezwa. Unaposikiliza darsa unanyamaza, pia unaposindikiza jeneza unatakiwa unyamaze. Qala wala yajuzu linnisa alkhuruju ma'a aljanaza, lakini pia haipasi kwa wanawake kutoka na jeneza. Wanawake si wasindikizaji wa maiti. Lihadithi Ummi Atiya, kwa hadithi ya Ummu Atiya al-Ansariya radiyallahu anha amesema, nuhina an ittiba'i aljanaiz, tumekatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam kusindikiza jeneza. Qala fahamlu aljanaza, kubeba jeneza, wa tashyi'uha, na kusindikiza jeneza au kusindikiza maiti, khasun birrijal, hili swala ni maalum kwa wanaume. Mtu anaweza akauliza, sasa jamani, tunajua kuna qirati mbili huku, ukisindikiza mpaka ukaswalia, ukasindikiza mpaka ukazika, kuna qirati mbili. Ina maana wanawake hawatakiwi kupata haya malipo? Kwani kila chenye malipo lazima na wanawake wafanye? Wana vyao vingi vina malipo, watafanya hivyo, lakini vile ambavyo ni maalum kwa ajili ya wanaume, hata kama utatangazwa ujira mkubwa kiasi gani, vigezo na masharti kuzingatiwa. Isiwe pupa tu ya kutafuta ujira. Ujira huu tutaupata tukifuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yapo mambo mengi yenye ujira mkubwa, lakini yamekuja maalum tu kwa wanaume. Watafanya kina nani? Watafanya wanaume. Na yale ambayo wanawake pia wanaingia na wao watafanya. Mwisho wa siku, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah, Allah anampa atakaye. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah si mwenye kumdhulumu yoyote. Qala wa yukrahu lilmushayyi'i aljulusu hatta tudaa aljanaza ala al-ard, na ni makruhu kwa yule mwenye kusindikiza, inachukiza kwake kukaa isipokuwa baada ya jeneza kuwekwa juu ya ardhi. Kama wewe upo katika wasindikizaji, usikae hata mkifika makaburini mpaka pale ambapo waliobeba jeneza watalitua chini, wataliweka chini. Amesema hapa ni makruhu, na baadhi ya ahlul ilmi wanaona laisa fi dhalika bas, hakuna ubaya hata ukiwahi kukaa weka. Huu ukaaji huko aina mbili.
Ambao wote wamezungumzwa katika sheria, na kila aina ya ukaaji una kauli mbili takriban za wanazuoni. Kuna ile jeneza linasindikizwa likakatiza mbele yako, je, unatakiwa usimame? Sababu kuna maagizo ya Mtume anasema ukiona jeneza simama, na yeye alishasimama hata kwa jeneza la Myahudi. Akaambiwa, ya Rasulullah, huyu ni Myahudi, lakini akasema kwani sio nafsi? Kwa hiyo kuna kule kusimama wakati jeneza linapita. Hapa pia wanazuoni wana kauli mbili, sababu imekuja katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib kwamba Mtume alisimama alafu baadaye akakaa. Kwa hiyo wapo waliosema sheria ya kusimama iko pale pale, wengine wakasema hiyo sheria ya kusimama imefutwa. Kama jeneza linapita na wewe umekaa, endelea na shughuli zako. Walaalla hadha huwa rajih, na huenda hii kauli ndio kauli yenye nguvu kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala. Lakini kinachozungumziwa hapa ni kwa wale wanaosindikiza, wako kwenye msafara. Taban katika hali ya kawaida hawa hawatakaa mpaka wafike makaburini, eh? Labda yule ambaye kaamua achomoke kwenye msafara, huyu akichomoka hukumu yake ni nyingine. Lakini kwa wale wanaosindikiza wameshafika makaburini, Sheikh anasema hapa wayukrahu lilmushayyi, na ni makruh, inachukiza kwa msindikizaji, aljulus, kukaa, hatta tudaa aljanaza ala alardi, mpaka jeneza litakapowekwa chini, yani litakapotolewa kwenye mabega likawekwa juu ya ardhi. Huu ni msimamo wa baadhi ya wanazuoni kuwa ni makruh, lakini wengine wakasema anaruhusiwa kukaa hata kabla jeneza halijawekwa chini. Na wote hawa wana dalili, isipokuwa waliotunga kitabu hiki wamekhitari kauli hii, na ni kauli ya wengi katika wanazuoni, wanazuoni wa kale na wanazuoni wa zama hizi, akiwemo Sheikh Ibn Baz na Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, yadhhabuna hadha al-madhhab, wanapita mapito haya kwamba wewe msindikizaji usikae chini mpaka pale ambapo jeneza litawekwa chini. Na chini inayokusudiwa sio kwenye mwanadani, eh? Chini bi maana watu wamelitua kutoka kwenye mabega, limewekwa juu ya ardhi. Likishawekwa juu sasa hapo ruhusa kukaa. Na Mtume alayhi salatu wasalam alishakwenda makaburini akakaa, ikiwa kaburi bado au maiti bado haijatiwa kwenye mwanandani, akawapa nasaha masahaba, wal qissa ma'rufa. Qala linahyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil julusi hatta tuda, kwa katazo la Mtume alayhi salatu wasalam kuwa watu wasikae pale wanaposindikiza maiti mpaka maiti aekwe juu ya ardhi. Almas'ala thamina, kipengele cha 8. Tunajaribu jaribu leo angalau tumalize ili wiki ijayo tuanze kwenye zaka. Kipengele cha 8, dafnu almayiti wa sifatu alqabri wama yusannu fihi, kinazungumzia kumzika maiti, namna kaburi linavyotakiwa kuwa na yale yanayosuniwa kwenye kipengele cha kuzika. Qala wa yusannu an yu'ammaqa alqabru wa an yuwassa'a, na ni sunna kaburi lende chini pawe na kina. Wa an yuwassa'a, na liwe na wasaa, litanuliwe, kama anavyofanywa makaburi. Wa yulhada lahu fihi, lakini pawekwe mwanandani. Mwanandani kuna allahdu na ashaqu. Waswahili tunaita tu mwanandani, lakini allahdu na ashaqu ni tofauti katika lugha ya Kiarabu, japo ukija kwa Waswahili ni mwanandani tu. Kinachopendeza zaidi ni allahdu. Allahdu ni yule mwanandani wa pembeni, ashaqu ni ile mwanandani ya katikati. Japo mwisho wa siku Uswahilini vyote hivi tunaita mwanandani, eh? Qala wa yulhada lahu fihi, na patengenezwe mwanandani wa pembeni. Wa huwa, na hiyo allahdu, an yuhfara fi qa'i alqabri hufratan fi janibihi ila jihati alqibla, ni kuchimbwa mwanandani kule chini ya kaburi upande wa qibla. Labda hapa ndio chini ya kaburi, eh? Tunamchinda mwanandani huku huku upande wa qibla, sababu akija maiti tutamtumbukiza huku. Hiyo inaitwa allahdu. Qala fa idha ta'adhara allahdu fala ba'sa bishaq, Ikishindikana huyo mwanandani wa pembeni, hakuna ubaya kuchimba mwanandani wa katikati. Qala wa huwa, na hiyo ashaqu an yuhfara lilmayiti fi wasati alqabri, ni kuchimbwa mwanandani katikati ya kaburi hapa. Kwa hiyo hii hapa inaitwa ashaqu, hii ya pembeni inaitwa allahdu. Kwa hiyo inayosuniwa ni hii ya pembeni huku allahd. Ndio maana anasema lakinna allahda afdalu, lakini mwanandani wa pembeni ni bora zaidi. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, allahdu lana washaqqu lighairina, mwanandani wa pembeni ndio wa kwetu sisi Waislam, tuzikane kwa utaratibu huo. Washaqqu lighairina, na mwanandani wa katikati ni wa wengine wasiokuwa sisi, Mayahudi pamoja na wengine wasiokuwa Waislamu. Hii hadithi ieleweke vizuri. Wanazuoni wanatoa tafsiri kwamba hii hadithi imekuja kubainisha kilicho bora zaidi, wala haijaja kukataza kingine. Na wanaeleza kama ardhi ni ardhi madhubuti, sio udongo wa kumong'onyoka, bora zaidi tutumie al-lahad. Lakini kama udongo wake ni udongo mwepesi kiasi ya kwamba mkichimba huku inawezekana udongo ukaporomoka, basi inashauriwa tutumie ashaq. Ieleweke hivyo. Panapokuwa na uwezekano wa kutumia al-lahad ndio bora zaidi. Ikishindikana tunarudi kwenye ashaq wa huwa jaiz. Na hapa Mtume ametupa picha namna walivyokuwa wanazikana wasiokuwa sisi pia. Sijui kama mpaka sasa wanazikana hivyo. Wana mwanandani kweli? Sidhani kama wanaye mwanandani? Sababu mtu anatia kwenye sanduku, lakini watamweka pale katikati, labda ndio mwanandani wao wa juu huyu. Lakini inaonekana hao wa zamani jinsi walivyokuwa wanazikana, walikuwa na mwanandani pia ambaye alikuwa wanamchimba huyo mwanandani katikati ya kaburi. Qala wa yudau almayitu fi lahdihi ala shiqqihi alayman mustaqbil alqibla, na maiti sasa anawekwa kwenye yule mwanandani kwa ubavu wake wa kulia akiwa ameelekezwa qibla. Hili liko wazi. Anateremshwa kaburini kwa kuanza kichwa chake kwa kupitia upande wa miguu yake. Huyu ndio maiti, hili ndio kaburi, huu ndio upande wa miguu, huu upande wa kichwa. Kwa hiyo wakati tunateremsha kinaanza kichwa chake kupitia upande wa miguu yake. Sijui tunaelewana? Kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo tukishamuingiza huyu maiti yuko hivi, tutamtia kwenye mwanandani hivi. Kichwa hiki huku, miguu huku, kalalia ubavu wake wa kulia akiwa ameelekea qibla. Wale wanaozika wanajua haya, wala hawapati tabu. Qala wa yudau almayitu fi lahdihi ala shiqqihi alayman mustaqbil alqibla, na maiti atawekwa kwenye mwanandani wake akiwa kalalia ubavu wake wa kulia ameelekezwa qibla. Wa tusaddu fathatu lahdi billabini wattini, na ile tundu ya mwanandani sasa baada ya kumtia sipatabaki uwazi hapa, tutazuia kwa matofali na mchanga labda na mawe na nini na mchanga ule wenye tope tope labda, au mchanga hata wa kawaida. Tunapopanga yale, nimetumia lugha mawe lakini ili tuelewane, matofali allabin, tutapanga matofali alafu zile sehemu za wazi tunaweza tukatia mchanga. Watusaddu fathatu lahdi billabini wattin, na ile sehemu ya wazi itazibwa kwa kutumia matofali pamoja na mchanga. Thumma yuhalu alayhi turab, kisha atamwagiwa mchanga. Sasa hivi watu wana kawaida ya kutumia majani, na imekuwa kama vile yani bila majani unaonekana hujazika, na mara nyingine wala hakuna sababu ya kutumia hayo majani. Tunatumia mbao, sawa, hakuna ubaya, tunaweka mbao, unaweza ukakuta zile mbao zimeshikana vizuri tu, lakini mwingine atajaza shehena ya majani pale, alafu ndio unamwagwa mchanga.
Kama tutapata hicho ambacho ni atin, kwa sababu huu ni mchanga na huu ni mchanga, tunaweza tukaziba zile furujat, nyanya kati ya tofali na tofali au kati ya mbao na mbao. Na kama itakuwa hakuna budi kutumia miti, ni kiasi au ni kadri ya haja. Qala thumma yuhalu alayhi turab, kisha tunamwaga nini? Mchanga. Qala wa yurfa'u alqabru 'anil ardi qadra shibrin, na kaburi litainuliwa juu. Na tunapomwaga mchanga, tukishafika mwisho kaburi liinuke juu kiasi cha shibri moja. Shibri ni hii, hii ndio shibri, kuanzia kidole gumba mpaka kidole cha mwisho. Hii ndio shibri. Ukitanua hivi, hii inaitwa shibri. Tulikuwa tunahesabu shibri kidole hiki mpaka hiki, yani ncha ya kidole gumba mpaka kidole cha shahada. Hii ndio tulikuwa tunaita shibri. Lakini sahihi wanakadiria kwenye ncha, kuanzia ncha ya kidole gumba mpaka ncha ya kidole cha mwisho. Hii ndio shibri. Inawezekana mwisho wa siku ukaona ziko sawa, zinakaribiana takriban, japo hii itakuwa kubwa zaidi kuliko ya kidole hiki. Yani shibri ni kipimo cha kwenye vidole tu. Kwa hiyo kaburi litainuliwa juu kiasi ya shibri moja, na mara nyingi itakuwa ni kwa mchanga ule ule uliotoka pale kwenye kaburi, wala hapahitajiki mchanga mwingine wa ziada. Musannaman, katika muonekano wa nundu, ay ala hayati as-sanam, katika muonekano wa nundu. Muonekano wa nundu ina maana gani? Nundu haiko hivi kama meza, nundu imejikusanya hivi, yani hata kile kishuko chake sio cha kona hivi, kinashuka polepole kama kilima. Kwa hiyo kaburi linatakiwa likae kama vile tuta barabarani, eh? Unapanda polepole alafu unashuka kwa namna hiyo. Hii ndio inaitwa musannaman ala hayati as-sanam. Bi maana hizi kona ambazo tunazitengeneza tunatakiwa tuziparaise hizi, kama vile tunazipoteza, iwe kama vile tuta. Lithubuti dhalika fi sifati qabri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sahibaihi, kwa kuwa hili limethibiti hasa kwenye kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba zake wawili Abu Bakar na Umar. Qala liyu'lam annahu qabrun fala yuhan, na kaburi linainuliwa juu kiasi hicho cha shibri moja katika muonekano huo wa nundu, ili lijulikane kuwa ni kaburi, lisidhalilishwe. Sababu kama sehemu ya kaburi itakuwa sawa na ardhi nyingine, inawezekana ikawa sio rahisi mtu kujua kama hapa kuna nini kaburi. Na haya tunayaona tunapokwenda makaburini, sababu tumekatazwa kukanyaga kaburi, kukaa juu ya kaburi. Kwa hiyo tunapokwenda makaburini, unachoangalia ni ile sehemu ambayo iko tambarare, unapita humo ukiamini kuwa hamna kaburi, na ile sehemu uliyoinuka unakuwa na imani kabisa kwamba hapa kuna kaburi. Kwa hiyo katika faida za kuliinua kaburi kiasi hicho cha shibri moja, ili lijulikane kuwa ni kaburi, lipate stahiki zake na heshima inayotakiwa. Qala wala ba'sa biwad'i ahjarin au ghairiha ala atrafihi, na wala hakuna ubaya kuweka mawe au kingine, mti labda kijiti, yani sio mti, ala atrafihi, kwenye pembe za kaburi, libayani hududihi wa ma'rifatihi, kwa ajili ya kubainisha mipaka na kulijua pia hilo kaburi. Hakuna ubaya. Haya ni mambo ya nyongeza, hakuna ubaya kufanya hivyo. Na hili watu wanalifanya kwa kutumia mawe, kwa kutumia vijiti kadhalika. Qala wa yahrumu albina'u ala alquburi, na ni haramu kujenga juu ya kaburi. Juu ina maana ya pembeni na juu ina maana ile juu kabisa, sababu hata unapojenga pembeni ni juu ya kaburi, huyo maiti yuko chini huko. Wengine huona kwamba tunazungushia tu ukuta. Hapana, hii si sehemu ya kujenga. Hayo matofali peleka msikitini, watajenga choo. Na unaweza ukakuta ni kaburi limepambwa, limejengwa vizuri, marumaru, tiles, linameremeta, Na watu wana utaratibu wa kufanya usafi, familia wamepangiana majukumu. Na huyu mtu aliyezikwa kwenye hii kaburi maskini amekufa kwenye nyumba ya tope. Hii familia ilikuwa wapi isimjengee hizo tiles akiwa yuko hai? Lakini ameshakufa, ndo wanamjali ndugu yao, bibi yao, sijui mama yao, watajengea kaburi. Na ndugu wako tayari kabisa tumchangie mama kaburi lake lipendeze. Huku ni kupoteza pesa na kwenda kinyume na maagizo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtu anapokufa heshima yake ni kumzika tu kwa namna aliyoelekeza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mengine ni kujishabihisha na wale wasiokuwa sisi. Kwa hiyo wayahrumu albinau ala alquburi, ni haramu kujenga juu ya makaburi. Watajsisuha, na kuyapaka chokaa au kuyapaka rangi. Waljulusu alaiha, na kukaa juu ya kaburi, yote haya ni haramu. Qala kama yukrahu alkitabatu alaiha, kama ambavyo ni haramu kuandika. Utakuta bango kubwa pale, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Ndugu fulani fulani kazaliwa tarehe hiyo, mwezi hii huo, mwaka huo, kafariki, Allah amrahamu, alifanya kaburi lake ni raudha min riyadil janna. Ubao wa matangazo kabisa unawekwa pale kaburini. Haramu hii. Wayahrumu alkitabatu alaiha, au kama yukrahu alkitabatu alaiha, kama ambavyo ni makruhu kuandika juu ya kaburi. Akasema illa biqadri alhaja, isipokuwa kwa kiasi ya haja, lililami, kwa ajili ya kujua tu. Sasa wanasema hii kuandika pamoja na kuruhusiwa ni pale ambapo asili itakuwa bado haitoshi, kwa sababu asili Mtume aliweka jiwe kaburini na hakuandika jina juu ya hilo jiwe. Aliweka jiwe akasema hii ni alama, nitajua kaburi la ndugu yangu. Kwa hiyo kama alama hiyo haitoshi, kwa mfano, wanasema wanazuoni hakuna ubaya kuandika kwa kadri ya haja, Hassan Muhammad Muhammad, basi hii inatosha. Na mara nyingine baadhi ya alama zikihofiwa kwamba huenda zikaleta yale yasiyotarajiwa, inawezekana pia kupotezwa hizo alama ni aula zaidi. Yani mfano kwenye makaburi tumemzika mpendwa wetu, shekhe wetu, alafu tukaandika huyu fulani fulani fulani, ikahofiwa kwamba kuna baadhi ya watu akili zao sio nzuri, wanaweza wakaja wakaomba dua hapa, wanaweza wakaja wakaomba msaada hapa, wanaweza wakaja wakafanya ibada hapa, kwamba huyu shekhe alikuwa sharifu, mtu mkubwa sana huyu, akiomba mvua inanyesha. Ni bora pia hiyo alama ikaondolewa, hilo kaburi likafanana na makaburi mengine. Baadhi ya masahaba akiwemo Umar ibn al-Khattab alikata mti fulani ule, nafikiri ule mti wa Bai'at Ridwan, aliukata ule kwa kuhofia kwamba kuna baadhi ya watu watakuja kuabudu hapa kwenye huu mti, kwa hiyo katilia mbali. Pamoja na kuwa ni kitu cha historia, lakini kuilinda tauhidi ni aula zaidi. Si walimwambia Mtume, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat. Na Banu Israili walimwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Walikuwa bado ndio wapya wapya, wakaona Banu Israili wengine wanaabudu vijiungungu zao, wakamwambia Musa, na sisi kama walivyo hawa jamaa. Kwa hiyo ikihofiwa hiyo, ni bora pia kuondoa hiyo athari. Na haya jamani tunayashuhudia mpaka leo. Kwa hiyo ima zifanyike juhudi za ziada kuwarudisha watu kwenye tauhidi, kama itashindikana tunawapotezea ramani. Leo ukienda ile miji ya Saudia, watu wakienda hija au umra, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu kabisa. Mtu akiimba hapa alikuwepo mtume hapa, atakwenda atachukua mchanga pale aupeleke kwenye nchi yao, ikiwezekana atakuwa anauza huko au anaombea watu dua na mchanga wa mtume. Huo mchanga alokanyaga mtume jamani, mpaka leo bado upo? Huo mchanga ambao mguu wa mtume ulitua hapo juu, upo kweli huo mchanga? Haupo tena, haupo huo mchanga, haupo. Lakini baadhi ya watu wanafanya vitu ambavyo unaona ni kinyume kabisa na tauhid. Ile inaitwa alghuluw, ni kuchupa mipaka, jambo ambalo mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam amelikataza.
Kwa hiyo kama itafaa kuandika ni kwa kiasi cha haja, na mara nyingi haja si inakuwa ni kujua kaburi la nani. Kwa hiyo haja itaishia kwenye kuandika jina tu labda, pamoja na kuwa baadhi ya wanazuoni wamesema hakuna haja hiyo kwa namna yoyote, jina haliandikwi kwa namna yoyote, lakini waliolegeza wakasema kwa kadri ya haja. Kwa hiyo kama kuna haja basi tuishie kwa kiasi cha haja, na haja ni jina pekee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, haya yote hayahitajiki. Na hizi hirizi ambazo baadhi ya watu wanawawekea maiti, hizi nazo pia hazina tija. Katika hirizi ni haya maneno, weka bango pale, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Hii hirizi, sijui mnanielewa. Dua ni ile ambayo unamuombea Allahumma ighfir lahu warhamhu, hiyo ndio dua. Lakini ile unayoandika ukaiweka pale, hiyo hirizi haifanyi kazi hiyo. Sawa na baadhi ya watu wengine unawakuta kwenye gari chake pale ametundika ile Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yaani ukiamini ile Ayatul Kursi inalinda gari yako vile ulivyoitundika pale, hiyo hirizi. Au umeweka msahafu kwenye gari, ukiamini msahafu ukikaa hapa gari yangu haipati matatizo, ushaufanya msahafu kuwa hirizi. Wewe unatakiwa usome Qur'ani. Unatakiwa ufanyeje? Usome Qur'an. Na hiyo Ayatul Kursi uliweka hapo, labda lengo iwe ni kukumbusha na kumkumbusha yule ambaye anapanda kwenye gari yako. Lakini kama unaona ile qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas inalinda nyumba, inalindaje? Wengine hununua mabango yale makubwa, unakuta hizi sura zimeandikwa vizuri kabisa, analitundika kwenye ukuta pale sitting room. Sasa kama unaona hizi qul huwallahu zinalinda nyumba yako, wewe umeshakosea. Maana si unao msafu, si ndio? Kama ingekuwa inafaa ingetosha tu msafu kuwa ndani ya nyumba ikawa khalas. Lakini maelekezo ya Mtume, hirizi sahihi. Sasa hirizi ni maana kinga. Kinga sahihi ni kusoma. Mtume kasema someni Az-Zahrawaini, Suratul Baqara na Al Imran, fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wala tastati'uha al-batala. Someni Suratul Baqara katika majumba yenu, katika faida wachawi hawaziwezi. Al-Baqara na Al Imran, wachawi hawaziwezi. Kwa maana gani? Kwa maana mbili. Maana ya mbali wachawi hawaziwezi ni maana wachawi hawawezi kuhifadhi hizi sura. Lakini maana ya karibu, wachawi hawawezi kuingia na kusababisha madhara kwenye nyumba ambazo zinasomwa hizi sura. Kwa hiyo kinachomata ni alqiraa, sio uwepo wa kitu. Umeweka msahafu, sio umeweka kitu gani? Hapana, kinachotakiwa ni kule kusoma. Qala kama yukrahu alkitabatu alaiha illa biqadri alhajati lililam, kama ambavyo ni makruhu kuandika isipokuwa panapokuwa na haja, na haja hiyo inakuwa ni kulitambua tu hilo kaburi. Kwa hiyo tusiwaekee ndugu zetu hirizi. Kama ikibidi kuandika basi tuandike tu, tuandike jina. Ndani ya Qur'ani humu jamani kuna dua nyingi sana, si ndio? Lakini kuwa na msahafu inatosha tu wewe ukubaliwe dua zote zilizomo ndani ya Qur'ani. Au takiwa uzisome. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qala li hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala, haya yote yaliyokatazwa yamekuja kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah, radhi za Allah zimfikie yeye na baba yake. Amesema Jabir, naha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam amekataza an yujassasa al-qabru, kaburi kupakwa chokaa au kupakwa rangi. Na katika hali ya kawaida ili upake rangi si lazima utajenga, lakini inawezekana kuna wale ambao hawajajenga hata yale mawe tu, jiwe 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 jiwe, endelipaka chokaa, hii ni haramu pia. Naha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yujassasa al-qabru, bwana Mtume amekataza kaburi kupakwa chokaa, wa yuq'ad alayhi, na kaburi kukaliwa amekataza, wa yubna alayhi, na kaburi kujengewa pia amekataza. Zada Tirmidhi, ameongeza Imamu Tirmidhi, wa yuktaba alayhi, na kuandikwa juu yake.
Sasa hii hadithi wakaishikilia wanazuoni kwamba ni haramu kuandika hata hilo jina, lakini waliolegeza wakasema Mtume kaeka jiwe kwa ajili ya alama. Kama ikiwa jiwe halitoshi kuwa alama, ikaonekana kuna haja ya kuandika, utaandika kwa kadri ya haja. Wallahu a'lam. Qala wa lianna hadha ni wasaili shirki, na haya ni katika njia zinazopelekea ushirikina, ndio maana pia imekatazwa. Kaburi likipakwa chokaa huenda ikaleta dhana kwa baadhi kwamba huyu ni mtu wa maana sana aliyezikwa hapa. Kaburi likijengewa kadhalika inaweza kuleta tafsiri hiyo. Walianna hadha ni wasaili shirki wataalluqi bil adriha, haya yamekatazwa kwa sababu mengine ni katika njia za kupelekea kwenye ushirikina na watu sasa kufungamana na makaburi. Kitaka kuomba na kwenda kaburini, nadhiri kaburini. Kwa hiyo tuyaepuke haya kwa sababu yanapelekea kwenye ushirikina. Qala wa hadha mimma yaktaru bihi aljuhal wa yataallaquna bihi, na haya ni katika mambo ambayo wasio na maarifa wanaghurika nayo na wanavutika sana kwenye mambo haya. Maal asaf, kuna baadhi ya makaburi yamejengewa vinara kabisa. Tulishawahi kwenda mji fulani kule Kenya, si utaji, kadri ninavyoendelea mtanielewa tu. Wana makaburi nafikiri mawili yako pale ya mashekhe zao, masharifu hao wanawaita. Yale makaburi yamejengewa nyumba kabisa. Inawezekana ukubwa ni kutoka hapa hadi ile nguzo pale ya katikati, usawa huu. Kuna makaburi mawili. Na watu wanakuja kwa ajili ya kuomba msaada kwenye yale makaburi, nadhiri, wanaacha pale sadaka zao na vitu mfano wa hivyo. Sisi tulivyosikia kwa kweli hatujaamini kwamba inawezekana kweli. Sasa tulipobahatika kufika kwenye huo mji, tulienda pale tukaone kile tunachosikia ni kweli kweli pale. Na wenyewe wametengeneza utaratibu pale ndani, wamejaza mchanga wa pwani, ile sehemu ambayo hakuna kaburi, sehemu ya wazi, wamejaza mchanga wa pwani. Na unapoingia wanakwambia sunna unapokwenda makaburini kuvua viatu. Kwa hiyo kabla hujaingia unatakiwa uvue viatu. Ajabu bana, watu wa bid'a wana vituko sana. Kweli ni sunna kuvua viatu unapoenda makaburini, kama ni eneo la mchanga kama vile, na pale kweli wamejaza mchanga, lakini kujengea hivi nayo pia ni sunna. Kwa hiyo kuna mtu pale mlangoni, vua viatu, ukitaka kuingia na viatu sikia, vua viatu. Kwa nini haifai kuingia makaburini na viatu? Sasa inafaa kujengea makaburi katika staili hii. Kwa hiyo pamejengwa pale kinara na kinapata huduma kile kinara. Maana kweli kinajiendesha chenyewe na kinajilipa. Sadaka zinazoletwa pale si mchezo. Mara huyu kaja na shida hii, kwenda kung'ang'ania kaburi lile, analia akitoka pale. Haya yote yanapelekea katika ushirikina, na huu ndio ushirikina wenyewe. Tataallaqu qulubu nnas bil adriha, watu hawafikirii zaidi ya makaburi. Akipata shida anakimbilia kaburini. Na hakika watu wa mji ule wamechupa mipaka katika kumheshimu huyo shekhe wao aliyezikwa pale. Nilishawahi kuambia hili na leo narudia tena, muone jinsi gani hivi vitu vinaleta athari kubwa sana za kuwaingiza watu kwenye ushirikina. Kutoka pale makaburi yalipo mpaka chuo tulichokuwa tunasoma Kenya hiyo hiyo ni zaidi ya kilomita 200. Zaidi ya kilomita 200. Lakini cha ajabu, siku moja tumekaa na kijana mdogo wa miaka kama 10 hivi, umbali huo, yani kaburi liko huko, lakini huyo kijana anatokea huko kwenye huo mji wenye kaburi. Tumekaa tukaanza kumsema sema yule sharifu wao, maana naye alikuwa na sifa nyingine mbaya mbaya wanasema. Tumeanza kumsema sema yule kijana, akasema nyamazeni. Kwa nini tunyamaze? Mwenyewe anawasikia sasa hivi, mkimsema vibaya mwenyewe anawasikia. Mtoto mdogo anasema mwenyewe anawasikia. Ha! Subhanallah, hatari sana. Kwa hivi vitu vinaacha athari mbaya kwa vizazi na vizazi na vizazi. Na hata ukiangalia asili ya ushirikina ilikuja kwenye vitu vinavyofanana na hivi, kuadhimisha vitu kwa namna ambayo hatujafundishwa tuadhimishe hivyo. Kweli kaburi lina heshima yake, lakini si kwa namna hii ya kujengea. Jamani, ushirikina uliingiaje katika umma?
Wakati huo Nabiullahi Nuh kulikuwa na watu wema, Wad, Suwa, Yaghuth, Yauq, Nasr. Haya ni majina ya watu wema, lakini sasa hivi ukitaja akili zinakwenda kuwa ni majina ya masanamu. Hawa wema alipofariki, shetani akaingia kwenye vichwa vya watu kwamba jamani, hawa wazee walikuwa wema sana, chongeni hata masanamu muwaenzi hawa wazee, lakini masanamu pale kwa ajili ya kumbukumbu tu. Mtu akiuliza sema huyu sura ya mtu mmoja alikuwa mtu wa kheri sana. Na sasa hivi akili za watu zote ziko huko, yaani watu wakitaka kumzawadia yule ambaye wanaona alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye nchi yao ni kumchongea sanamu. Sasa kule walianza hivyo hivyo, lakini kile kizazi kilipopukutika kikaja kizazi kipya, Ibilisi tena akawajia kwa namna nyingine. Mnaona ya masanamu, wazee wenu walikuwa wanaheshimu, wanayaabudu, wanayaomba, ala ushirikina ukaanza hapo tena kuabudu masanamu. Na haya tuliyozungumza ndio yanayojiri katika baadhi ya maeneo, watu kwenda kuabudu makaburi, ibada za aina mbalimbali, jambo ambalo linachukiza, linakemea, limekatazwa ndani ya Qur'ani. Qala wa yahrumu aidan, na ni haramu vile vile. Tuko kwenye mazishi jamani, Na makaburi jinsi yanavyotakiwa kuwa na yale mambo ya kuepuka. Wa yahrumu aidan israju alquburi, na ni haramu pia kuwasha mishumaa huko makaburini, ay idaataha, kwa maana ya kuwasha. Hili linafanyika mara nyingi na wale wasiokuwa Waislamu. Mtu amekwenda kumtembelea jamaa yake, zawadi kubwa atakayofanya ataweka mshumaa pale pembe nne, alafu atawasha mshumaa. Wenyewe wanahisi kama vile ndo anamwekea nuru yule aliyezikwa pale. Haram, haram Muislamu kufanya hivyo. Lima fihi min atashabbuh bilkufari, kwa sababu kwenye hili kuna kujishabihisha na makafiri. Qala wa idaa'ati almal, lakini vile vile ni upotezaji huu wa mali. Qala wa binai almasajidi alaiha, na ni haramu pia kujenga misikiti juu ya makaburi, haram. Qala wassalati indaha au ilaiha, na kuswali makaburi ni haramu, au kuswali kuyaelekea makaburi haramu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida. Allah walaani mayahudi na manasara wameyafanya makaburi ya mitume wao na wema miongoni mwao kuwa ni misikiti. Katika baadhi ya riwaya wasalihihim, wameyafanya makaburi ya manabii na watu wema kuwa ni misikiti. Qala wa tahrumu ihanatuha, na ni haramu kuyadhalilisha makaburi. Bilmashi alaiha, kwa kutembea labda juu yake ni haramu, Unadhalilisha kaburi. Au watiha binniali, au kulikanyaga kwa kiatu haramu. Au aljulusu alaiha, au kukaa juu yake. Wa ghairi dhalika, na mengine mfano wa haya. Haya yametajwa kama mfano kwamba ukiyafanya haya inaingia katika ihana. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatahriqa thiyaba, mmoja wenu kukaa juu ya kaa la moto mpaka likachoma nguo yake, fatakhlusa ila jildihi, likafika kwenye ngozi yake hilo kaa la moto, khairun min an yajlisa ala qabrin, ni bora hivyo kuliko yeye kukaa juu ya kaburi. Kemeo kubwa sana hili, yani bora ukae juu ya kaa la moto likuchome kabisa kuliko kukaa juu ya nini? Juu ya kaburi. Sasa wengine hasa wasiokuwa Waislamu, niliwahi kuona mara moja bana, wamekwenda kumtembelea sijui ndugu yao jamaa yao, kaburi limejengewa hivi tiles, pale juu kwanza wakajaza chupa za bia, wakacheza wakanywa bia pale juu ya kaburi, alafu nyingine wakamwaga mwaga. Yani inaonekana yule aliyozikwa pale alikuwa mnywaji sana. Sasa wanywaji wenzake labda ndio wamekwenda kumfariji kwa namna hiyo. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, giza juu ya giza. Kwa hiyo Uislamu unatuambia usikae juu ya kaburi, na hii lugha iliyotumika ni lugha ya onyo kali na tahadhari kali. Hakuna mwenye akili timamu atakayekaa juu ya kaa la moto.
Kwa makusudi mpaka likamchoma, hayupo. Kwa hiyo kama hili huwezi kulifanya, hata hili la kukaa juu ya kaburi usilifanye, maana hili ni hatari zaidi. Walinahihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wati ala alqaburi, lakini pia kwa katazo la Mtume alayhi salatu wasalam alikataza mtu kukanyaga kaburi. Qala wa yustahabu inda alfaraghi min ad-dafni, lakini inapendeza baada ya kumaliza kuzika, tumemaliza kufikia ad-du'a lilmayyit, inapendeza kuombea dua maiti. Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kitendo cha Mtume alayhi salatu wasalam. Fa innahu kana idha faragha min dafni almayyit waqafa alayhi, kwani alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anapomaliza kuzika anasimama, waqala, kisha anasema istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'alu, muombeeni maghfira ndugu yenu, muombeeni thabati ndugu yenu, kwani yeye hivi sasa anaulizwa. Mtume alikuwa anasema haya maneno. Kwa hiyo kila mmoja anamwombea maghfira, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, na maneno mfano hayo yenye maana ya kumwombea maghfira na thabati. Qala wa amma qira'atu al-Fatiha, ama kusoma suratul Fatiha makaburini, au shay'un min al-Qur'ani 'inda al-qabri, au chochote katika Qur'an huko kaburini, fa innahu bid'atun munkara, hii ni bid'a mbaya ya kupingwa. Li'annahu lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala sahabatuhu al-kiram, kwa sababu mtume hajafanya hivi, masahaba zake pia hawajafanya hivi. Wengi katika wazee wana utaratibu wa kusoma suratu Yasin makaburini, na inasomwa yote ile, na cha ajabu hakuna anayeshika msahafu pale. Wazee watu wazima ukiwatazama wa kawaida kawaida, lakini wanaipiga Yasini hadi mwisho makaburini. Na ndio maana unakuta Yasini katika sura zilizopata upekee katika jamii zetu ni pamoja na suratu Yasini, kwa sababu katika matumizi yake ilikuwa inatumika sana misibani, sana sana. Na ni aibu wazee wenzako wanasoma Yasini, wewe umefunga mdomo hivi. Kwa hiyo lazima utajitahidi utahifadhi hiyo sura, wazee wakisoma na wewe maana wanaisoma pamoja, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, kwa sauti ya pamoja. Na mimi niliwahi kuhudhuria mazishi fulani huko juu huko milimani, nikaenda nikakutana nayo, ilikuwa ndio mara ya kwanza hii, ikapigwa Yasini pale yote. Sikuamini kama itaisha, lakini iliisha. Yasini nzima iliisha, watu tuko kiamu makaburini. Na pale wewe unakuwa tu mpenzi mtazamaji, huna kitu kingine cha kufanya. Wazee wanapiga vitu vyao pale, kile unachoweza kushiriki katika vitu vya sunna utashiriki, lakini mengine namna ya kuzuia pia inakuwa mtihani. Na maiti hasusiwi jamani, sawa sawa, maiti hasusiwi. Panapofanyika kitu taratibu au kinyume na utaratibu na ukashindwa kukizuia, hii haina maana ususia hayo mazishi. Inawezekana kuna kingine utakiweza katika mazishi hayo hayo, lakini hii ni haki ya ndugu yako ambaye ameshakufa, na haya yanafanywa na wale walio hai. Kwa hiyo isimzuie huyo ndugu yako kukosa hiyo haki. Na hii ni katika fiqhi za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anasema tofauti kabisa unapokwenda msibani na unapokwenda harusini. Harusini unaweza ukasusa, sababu mwenye harusi si yuko hai na anaona yale yanayofanyika na anaweza kuyazuia. Kwa hiyo akishindwa, unaweza mimi sije harusini kwako bana, mimi wanawake wakaa pale hawana stara, nimeondoka harusini kwako kwa sababu nimeona kuna watu wanakunywa bia. Lakini ndio hivyo, umeenda kuzika kwa kuta wazee wanapiga Yasini, basi wewe waache na Yasini yao. Kama huwezi kuizuia, yale mengine unaweza kufanya mfanyie, kama kuswalia, kushiriki kwenye kumzika na vitu vingine mfano wa hivyo, hasa pale inapokuwa uwepo wako una umuhimu fulani. Qala wa amma qira'atu al-Fatiha au shay'un min al-Qur'ani 'inda al-qabri fa innahu bid'atun munkara, kusoma suratul Fatiha au chochote katika Qur'an kama vile suratu Yasin, hili ni jambo la uzushi.
Liannahu lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu halijafanywa na mtume alayhi salatu wassalam, wala sahabatuhu alkiram, wala masahaba zake watukufu. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunajua mtume amesema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote ambaye atafanya kitu ambacho kiko nje na dini yetu, basi jambo hilo halina thawabu, atarudishiwa mwenyewe. Almas'ala at-tasi'a, nukta ya 9, hii ni ya mwisho hii, ngoja tuende nayo tuone itatufikisha wapi. Tusipoimaliza tutakuja kumalizia wiki ijayo insha Allah. Qala at-ta'ziya wa hukmuha wa kayfiyatuha, kutoa pole. Waswahili wanasema tanzia, ta'zia ni tanzia, tanzia. At-ta'ziya, tanzia, hukmuha, hukumu yake, wa kaifiyatuha, na namna yake. Hili swala la kupeana pole pia limetolewa maelekezo ya kisheria. Qala wat-ta'ziya, na tanzia, hiya tasliyatu al-musabu, ni kumliwaza yule aliyesibiwa, wa taqwiyatuhu, na kumtia nguvu, ala tahammuli musibatihi, juu ya kuvumilia msiba uliomsibu. Fatudhkar lahu al-ad'iya, atatajiwa dua, wal adhkaru al-warida fi fadilati as-sabr wal ihtisab, na nyiradi na dhikri zilizothibiti zinazoelezea subra na kutaraji malipo kutoka kwa Allah. Kwa hiyo ta'zia, tanzia ni ile kumpa pole, kwa lugha fupi kumpa pole mfiwa. Ina maelekezo yake sasa hii, na huenda kuna sehemu tunajikwaa, ni bora tukajua wapi tuko sawa, wapi hatuko sawa. Qala watushra'u ta'ziyatu ahli almayyit, na ni sheria kuwapa tanzia, kuwapa pole wafiwa, bima yukhaffifu anhum min musabihim, kwa namna ambayo itakwenda kuwapunguzia ule uzito wa msiba. Wayahmiluhum ala ridha wasabri, na kwa namna ambayo itawafanya waridhike juu ya qadari Allah na wavumilie. Yani waambie maneno ambayo yatawasaidia kwenye hili. Bima thabata anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanatoa tanzia kwa yale yaliyothibiti kwa mtume, kwamba mtume alikuwa anatoaje pole yeye, in kana yaalamuhu, kama kuna unachokijua katika mlango huo, na utakijua tu insha Allah taala, maana tutakuja kuona mtume pole zake alikuwa anatumia maneno gani. Wayastahdhiruhu, na kama pia anakikumbuka. Ndugu yako kasibiwa na msiba, na unajua mtume alikuwa anawapa pole kwa maneno haya, inawezekana ukawa unakumbuka, inawezekana ukawa hukumbuki. Kama unakumbuka yatumie hayo maneno, kama hukumbuki anasema wa illa, na kama atakuwa hakumbuki, fabima tayassara lahu min alkalami alhasan alladhi yuhaqqiqu algharad, basi atumie maneno yoyote mazuri ambayo yatafikisha kwenye hilo lengo la pole. Kama anayakumbuka ya mtume ni aula, kama hayakumbuki maneno yoyote. Sisi sana sana, sana tunatumia poleni kwa msiba, poleni kwa msiba. Sijui mtume katumia wapi poleni kwa msiba, ngoja tuone kama ipo. Lakini kama haipo, si maneno yana maana nzuri, yana maana ya kumfariji mfiwa, basi itakuwa inafaa kutumia maneno mfano hayo, madamu hayajavuka mipaka ya sheria. Qala wala yukhalifu shar'a, na hayo maneno kama ni tofauti na yale ya mtume yanatakiwa yawe yanafikia lengo na hayaendi kinyume na sheria. Fa an Usama ibn Zaid, anasimulia Usama ibn Zaid anasema kunna inda an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa kwa mtume alayhi salatu wasalam. Fa arsalat ilayhi ihda banatihi tad'uhu wa tukhbiruhu anna sabiyan laha au ibnan laha fi al-maut. Binti mmoja mtume akatuma salamu kwa mtume kwamba ya Rasulullah, kuna mjukuu wako hapa, hali yake inaonekana ndio hivyo tena, anatutoka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema kumwambia yule mjumbe aliyotumwa na binti wa mtume, irji ilaiha, rudi kwa huyo binti yangu, fa akhbirha, mweleze maneno haya. Sasa haya ni maneno ya kupeana pole. Anna lillahi ma akhadha, kwamba Allah ni chake kile alichokichukua. Sasa wewe ukiwa unasema utaanza hivi inna lillahi, sio anna lillahi. Hii imetumika anna Kwa sababu kuna uwakilishi. Kama unasema mwenyewe kumwambia muhusika moja kwa moja utaanza inna. Fa akhbirha, mwambie anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma famurha faltasbir waltahtasib. Kwa hiyo utasema hivi, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Ikiwa unayasema sasa kumwambia yule mfiwa. Na haya maneno bana yanaleta ladha, hata kama wewe msemaji hujui umesema nini na yule anayeambiwa pia hajui kaambiwa nini, madamu tu ni maneno ya Mtume. Yaani ukiambiwa hivyo unahisi umeshapewa pole, tena umepewa Kiarabu, inakuwa pole hii nzito zaidi. Lakini maana yake ni nini? Inna lillahi ma akhadha, hicho kilichochukuliwa ni chake Allah. Walahu ma a'ta, na alichokupa pia ni chake. Wengine husema Bwana katoa, Bwana katwaa. Haya maneno yanafanana na haya, lakini haya Bwana katoa, Bwana katwaa, haya sio ya kwetu. Ya kwetu ni haya, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Unaweza kuyasema pia Kiswahili kwamba ni chake Allah alichochukua, ni chake alichotoa. Ukisema Bwana katwaa, Bwana katoa, ni wanasema hivyo eh? Bwana katwaa, Bwana katoa. Haya maneno asili yake maana yake ni sahihi, sawa sawa. Ndio hii kama tulivyosema, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, lakini imeshakuwa nembo ya watu fulani wasiokuwa sisi, tuachie, sababu hata katika maneno tunakatazwa kujifananisha. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah anawaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Mayahudi walikuwa wanamwambia Mtume ra'ina, Waislamu wakamwambia msimwambie ra'ina, japo wao walikuwa wanakusudia maana tofauti. Wao walikuwa wanakusudia maana tofauti na ile ambayo masahaba walikuwa wanaikusudia. Wao walikuwa wanasema ra'ina bi maana min ar-ru'una, ule kulegea legea, upumbavu upumbavu, ujinga ujinga, yani walikuwa wanamtusi Mtume kupitia hili neno. Na masahaba wakisema ra'ina bi maana tuchunge, tuangalie, tusimamie, lakini matamshi ni yale yale, maana tofauti. Masahaba wakaambiwa, nyinyi kuanzia leo msiseme ra'ina, itakuwa inafanana na hawa jamaa, na hawa jamaa malengo yao sio mazuri, nyinyi semeni undhurna. Kwa hiyo ukiangalia bwana katoa, bwana katwaa, kana vile imekaa vizuri eh? Lakini hatujui nyuma ya bwana katoa na bwana katwaa kuna kusudiwa nini. Maana kwenye kifo anasema shetani ashindwe. Sawa sawa. Kwa hiyo la kuli hal tuachie hayo maneno yao na sisi tuna ya kwetu. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni cha Allah kile alichochukua na ni chake kile alichotoa. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake yeye ni kwa muda wake maalum, yani huku kufa muda umefika. Faltasbir waltahtasib, sasa wewe mfiwa kuwa na subra na taraji malipo kutoka kwa Allah. Huu ni mfano wa maneno aliyokuwa Mtume anayetumia kuwapa pole wafiwa, na ni mafupi sana. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Yatatushinda haya jamani? Kama ulimi wako unasumbua kama wa kwangu, tafuta hata tafsiri yake kwa lugha yako yoyote, mwambie huyo ndugu yako mfiwa, ni cha Allah alichotoa, ni cha Allah alichochukua, na kila kitu kwa muda wake. Vumilia, taraji malipo kutoka kwa Allah. Khalas. Qala wa hadha min ahsani al-alfadh al-warida fi at-ta'ziya, na haya maneno ni katika maneno mazuri yaliyopokelewa kwenye tanzia, katika maneno mazuri. Haya maneno yana vitu vikuu vinne au vitatu. Maneno mafupi lakini yana ujumbe mzito. Ujumbe wa kwanza, haya maneno yanaonyesha kwamba kila ulichonacho katika neema kinatoka kwa Allah. Kama ni chake halaumiwi muda wowote atakapokichukua. Fa innahu la mani'a lima a'ta wala mu'tiya lima mana'a. Allah akikupa hakuna anayeweza kukunyang'anya, akikunyang'anya hakuna anayeweza kukupa. Na hili Muislamu unatakiwa uwe nalo katika kila kitu, sio kufiwa tu.
Chochote kitakachokusibu, una visenti Allah akapeperusha kama alivyokupa Mwenyezi kaamua achukue. Una afya Allah akaiondoa, alikupa afya kaamua ichukue. Hili jambo la kwanza, unatakiwa uwe na utayari kwenye hili. Ulichopewa na Allah, Allah muda wote anaweza akakichukua. Lakini jambo la pili unalotakiwa kulijua, kila kitu kwa muda wake. Hakuna kinachotokea kabla ya muda. Hakuna bahati mbaya kwa Allah, au kwamba hiki kimetokea sudfa, Allah alikuwa akijui. Hapana. Ukipata ajali, basi muda wa ajali ulikuwa umefika. Ukipata msiba, muda wa msiba ulikuwa umefika. Fanya ufanyavyo, lakini madamu muda ulikuwa umefika, yani lazima hicho kitu kitokee. Tofauti na hivyo, madaktari wasingekufa bana. Lakini wengine hufa tena kwa maradhi ambayo ni tahasusi zao. Dokta wa moyo kafa kwa maradhi ya moyo. Hakadha. Jambo la pili tunafunzwa kwamba kila kitu kitatokea kwa muda wake. Jambo la tatu na la mwisho katika mambo makuu ni kuwa na subra kwa yale yanayokutokea. Na subra ili inoge, lazima utaraji malipo kwenye hiyo subra kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo ni maneno mafupi lakini yamebeba maelekezo nyeti, maelekezo muhimu. Qala wa yanbaghi inda alazai, na inapasa wakati wa kutoa tanzia, tajannubu baadhi al-umur allati intasharat baina an-nas, kuyaepuka baadhi ya mambo ambayo yameenea sana kwa watu. Hapa ndo kwenye shughuli. Kuna baadhi ya mambo tumeyazoea, na hapa ametaja mambo matatu makuu, na yote haya nafikiri tunayo. Kwa hiyo inapasa wakati wa kutoa tanzia na kutoa pole kuyaepuka baadhi ya mambo ambayo yameenea kwa watu. Walaysa laha aslun fi shar'i, na hayo mambo hayana asili katika sheria. Ni matatu aliyoyataja, lakini mazito, na muda wetu si rafiki tena. Naomba mniruhusu leo tuishie hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutamalizia haya mambo tuliyoonywa na kutahadharishwa, ili baada ya hapo tuingie sehemu ya tatu ya kitabu, mambo yanayohusiana na zaka. Kama ambavyo mlango wa swala ulikuwa na umuhimu na swala inawahusu watu wote, huu mlango wa zaka nao pia ni muhimu, japo zaka utakuta mwisho wa siku inawahusu baadhi ya watu, lakini wengine watahusika kwa upande mwingine. Mara nyingi utakuta kama wewe sio mtoaji, inawezekana unakaribia karibia kuwa mpokeaji, japo inawezekana ukawa sio mpokeaji na ukawa sio mtoaji pia, uko hapo katikati. Makundi yote haya yapo. Kuna kundi la watoaji, kuna kundi la wapokeaji, alafu kuna kundi hawapo kwenye watoaji wala hawapo kwenye wapokeaji, maisha yao yanawatosha wenyewe. Kwa hiyo hakika huu ni mlango muhimu. Kuna vitu vingi hapa kwenye zaka vinaeleweka ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupe taufiki kwenye kudurusu mlango huu, tuelewane vyema ili tutoe baadhi ya nongo na takataka ambazo zipo kwa baadhi yetu. Tuliyoyadurusu leo kwa mukhtasari, tumeanza kwenye kipengele cha 7, namna ya kubeba jeneza na kulisindikiza. Tukaona ni sunna kusindikiza jeneza kwa mwendo usiokuwa wa kawaida wala usiokuwa wa kukimbia, bali ni kuchapuka, mwendo wa kati na kati hapo, sio mbio sana wala sio polepole sana wala sio mwendo wa kawaida. Na tukaona hakuna ubaya kubeba jeneza kwenye gari au mnyama, hasa pale makaburi yanapokuwa mbali, na mtu anatakiwa azikwe kwenye makaburi ambayo Waislamu wengine wanazikwa, na ni sunna kufanya haraka kumwandaa maiti, ikiwa na ni pamoja na kufanya haraka kumpeleka makaburini. Na wanaosindikiza wanatakiwa kuwa watulivu, wasipaze sauti, wasipige kelele, si kwa adhkari wala vitu vingine, na hii ni shughuli ya wanaume. Lakini kadhalika tukazungumzia kipengele cha 8 kinachohusiana na kuzika maiti, sifa ya kaburi na yale yaliyosuniwa. Kaburi linatakiwa liende chini, liwe na wasaa, tuwe na mwanandani wa pembeni, akishindikana mwanandani wakati. Na maiti anazikwa akiwa amelalia ubavu wa kulia, ameelekea upande wa qibla, na kaburi litainuliwa kiasi ya shibri moja, litakuwa katika muonekano wa nundu. Hii ni alama kuonyesha kuwa hili ni kaburi, na hakuna ubaya katika ncha za kaburi kuweka mawe au vijiti au mfano wake. Na ni haramu kulijengea kaburi, kulipaka rangi Au kuandika, japo baadhi ya wanazuoni wameruhusu kuandika kadri ya haja, na haya ni mambo yanayopelekea kuwaingiza watu katika ushirikina. Imeharamishwa pia kuwasha taa au mishumaa ama kaburini, sababu ni kujishabihisha na wale wasiokuwa sisi na ni kupoteza mali pia, kama ambavyo ni haramu kuswali makaburini au kuswali kuyaelekea makaburi, na haifai kulidhalilisha kaburi kwa kutembea juu yake, kulikanyaga au kulikalia. Na tunapomaliza kuzika, imesuniwa tumuombee maghfira na tumuombee thabati ndugu yetu tuliye mzika. Kisha tukaanza kuzungumzia habari za tanzia, tukaona kwamba ni sunna kupeana pole na itapendeza kutumia maneno aliyokuwa anayatumia Mtume kama unayakumbuka, lakini kama huyakumbuki tumia maneno yoyote yasiyopingana na sheria maadamu yanakufikisha katika lengo la kumpa pole ndugu yako. Tutakuja kumalizia yale mambo yaliyoenea na yamekatazwa katika sheria miongoni mwa yale yanayofanyika kwenye kupeana pole. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.